Naona mnachukua huyo mama sikumsaidia.
Apostle, hata umenikumbusha, sijui kama leo umetazama taarifa.
Hawa nimesaidia wote, mbona hamujaweka hapo?
Na kuambia hiyo story imesambaa huko social media hadi tumebaki na aibu kubwa sana.
Hii si government ya Kenya.
Mbona uliamua kuchoma CV mbele ya kamera?
I'll do what I want.
Hold it, hold it.
Kama hiyo ndio inawaleta, utameza webe.
Wewe tenda wema, nenda zako, hakuna haja ya maswali mingi yenye haisaidii.
Tafuta rika yako mcheze nao.
That is not possible.
Mama yako atalia.
Nani? Naeleza wewe.
Hamwezi kuendelea kunichezea.
Apostle, nimekuona na gazeti ya leo, siasa inasema aje?
Hata hii nawasomea nini?
Wewe tusomee, unaogopa nini? Kwani hiyo news inakuhusu?
It's better hata ningeenda kulala.
Kwa nini sasa utufanyie hivyo na ni wewe tu unaweza kununua gazeti?
Sababu nasomea miti.
Hata kama hatuelewi, bora sisi tunakusikia wewe, tusomee tu, wacha fitina.
Mimi nafikiri nafundisha mtu kesho nimuone.
Mambo ya kesho tuwachane nayo, tuangalie ya saa hii. Shida yako ni nini?
Wale wengine mlisema ati nilisema wanawake warepiwe.
Apostle, it's like uko featured kwa hiyo news, ndio sababu unaogopa kutusomea.
Hiyo ujanja mnafanya, mnakata kakitu hapo mnaweka.
Lakini Apostle, sio lazima uchukulie hizo news zote seriousness, zingine ni entertainment tu.
Nani anaweza kuwa na wasimu au aseme wanawake warepiwe? Guishi.
Apostle, hata mimi najua wewe huwezi fanya hivyo, but usiweke akili yako yote kwa hiyo maneno cause utaumia sana.
Mtaniharibia jina mpaka lini?
Mambo bado.
Usiniweke kwa hiyo maneno, mimi siwezi kukuharibia jina bana, wewe ni kiongozi wangu.
Na wewe unafanya hiyo kazi.
Yaani after mimi nimetumia time yangu yote kukutetea, unaamua kuniweka kwa grupu ya haters wako bana.
Mama yako atalia.
What?
Mama yako atalia.
Chunga, hata mimi utanifanya nikasirike, na hata wewe mwenyewe unatambua kitu naweza fanya nikiwa na hasira.
Unaona hiyo ya kidnapping mumepeleka hivi sasa, itakuja ingine.
Hiyo hata tulizoea, so hatuwezi tishika na hiyo. Tafuta mambo ingine ya kutuuzia uoga nayo.
Itakuja ingine ambayo itawachemsha.
Jesus.
Lakini Maina, usifanye hivyo, si hata wewe unaelewa sisi hatukuangi serious, ni masaa tu tunasongesha.
Hamwezi kuendelea kunichezea.
Kwani ni Kiswahili hauelewi ama? Si nimekuambia usahau hii maneno na ufanye shughuli zingine.
Leo hii utoke shule uje usomee kompyuta unichallenge mimi. Mtakulana wenyewe.
Maina, withdraw hiyo statement.
You dey craze.
Nilikuambia usifanye hivyo, utaharibu kizazi cha kesho.
Sitawaruhusu munyime mtumishi wa Bwana.
Hold it, hold it.
Maana mimi mkininyima na wale wanaokuja wanakuja wauaji.
The way this argument is going, I'm afraid.
Hakuna mtu anaweza ua mwingine juu ya comedy. Wewe wacha kuchafulia wenzako jina.
Utakuwa tu unamtaja unajinyonga. Wacha sisi unatuchezea hapo.
Tulia Jemo. Mimi hii miaka yote nimekujua, sidhani unaweza fanya mambo kama hiyo. Wewe ni mtu mzuri sana.
Mimi ni ex prisoner.
Hiyo sijakataa, lakini sisi tunakujua kama pastor, so usijaribu kutuconfuse ati tukuone kama mtu mbaya.
Mimi si pastor, mimi ni mjanja.
Wewe hakuna ujanja uko nayo. In fact, sisi tunakujua kama mtu honest sana, cause hujui kuficha ukweli.
Naweza kujua ujanja ukiniletea hapa. Nitajua huyu amekuja tu maana aliona kwa TV nikisaidia watu.
Apostle, hata umenikumbusha, sijui kama leo umetazama taarifa.
Naona mnachukua huyo mama sikumsaidia.
Na kuambia hiyo story imesambaa huko social media hadi tumebaki na aibu kubwa sana. Wachana na hiyo kwanza. Mbona uliamua kuchoma CV mbele ya kamera?
Kwa sababu si pesa nimepewa na serikali.
Hata kama ni hivyo, kuna njia mwafaka ya kukosoa mtu amekujia support, sio kumuongelesha venye tuliona.
Niko na uwezo wa kusema yes ama no.
Ni hivyo, but hiyo tabia ilituchafulia jina sana na hata hatukufurahia.
Tafuta rika yako mcheze nao.
Jemo, free advice inaweza kukupatia ni kama huwezi saidia mtu, mwambie tu kwa njia mzuri ataelewa.
Hawa nimesaidia wote, mbona hamujaweka hapo?
Wewe tenda wema, nenda zako, hakuna haja ya maswali mingi yenye haisaidii.
Hii si government ya Kenya.
Lakini si umechaguliwa kusaidia wasiojiweza kama uko na uwezo?
I'm not chosen by men.
But you should remember that you lead those men despite them not choosing you. Unanielewa vizuri?
I'll do what I want.
Nilikukataza hiyo tabia cause kazi ya kanisa ni kusaidia watu. In fact, wewe kama kuhani that should be your priority.
Kama ni kanisa, wewe fungua yako.
Sir, please and please and please.
Usaidie viwete na usaidie hawa watu.
Lakini hiyo game mnacheza, utoke huko uje uniambie hapa hujalipa nyumba. Kama mtakuja hapa niwalipie nyumba, toka uende.
Apostle, hiyo tabia unataka kuanza sio mzuri. Sasa ukifanyia watu hivi unataka wakimbilie wapi?
Hii ni mahali pa kuabudu Mungu. Lakini kama utatoka Mukuru kwa Njenga ama utoke juu ya milima,
Shut up, everybody. Listen.
ukija na mawazo ati nije nikulipie nyumba, wrong number. Wrong number.
Lakini kama huwezi tusaidia, si utuambie tu mapema tukimbilie kwingine mahali tutapata msaada.
Kama hiyo ndio inawaleta, utameza wembe.
Hey, look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Hakuna kitu kama hiyo. Si tutahamia kanisa ingine mahali pasta hata shinda ametusomea as if sisi ni wenda wazimu.
Bado narudia kusema itawakula. Hiyo, wait and see.
Haiwezekani. Huyu pasta mpya atatuombea na niko sure utajionea kwa TV very soon.
Hiyo haiwezi kutrend.
Unaongea hivyo na hata wewe hapo unatarajia sisi tutazame yako ndio itrend.
People are not serious.
That is not possible. Ukifanyia wengine hivyo pia wao wataona na watapoteza trust kwako na haitakuwa kitu mzuri.
Wale hawataniamini wafunge TV.
Pia kama umeamua hivyo ni mzuri, kila mtu ashughulike na maisha yake, life isonge mbele.
Sasa hiyo Kenya sijui ni aina gani.
Itasonga tena vizuri sana, mahali mmetufikisha hakuna cha kubembelezana.
Mind your own business.
Hata wewe itabidi ufanye the same, cause hatutaruhusu utuharass na wewe unataka tukutreat vizuri.
I'll repeat again. And I swear before God, I'm the commander.
Jemo, tulia na utusamehe. Imagine hatukuwa na nia mbaya, calm down.
Hiyo Kiswahili mnatafuta, tafuta wajinga wengine, si mimi.
Hey! Mgbagbu ijiji.
But usizoee kujipiga kifua, unafaa kukumbuka wabunge bado wanazingatia ile sheria ya kufunga makanisa, so take care.
Na mimi mtu asinitishe kwa kufunga.
What? What did you say?
Hii si kiosk yako. Nilianza kuhubiri na Moi na nitahubiri. Nitahubiri.
Usikasirike, just relax na uchukue jukumu la kuandika barua ya msamaha iko tu.
Ati niandike barua ni apologize?
Apologies ni a must, cause huwezi jipiga kifua sana, utasumbuliwa walai.
Sita apologize.
Then nakuambia tafuta pesa, cause kuanzia saa hii kitakuramba.
Nyinyi mnapenda pesa?
Tena sana, in fact hata saa hii unaweza tuachia kakitu tujienjoy ama aje?
Fanya bidii.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Hi guys, I hope mko fiti. It's a very nice Sunday. We are back. Kama kawaida tumebring another episode. Hii ilikuwa request ya jamaa fulani anaitwa Kevo, alikuwa amesema tumletee ya Apostle akizomea wale watu walimcriticize after amekataa kusaidia ule homeless lady. So tumefanya hivyo, tumeifulfill. So make sure pia wewe unaweza drop your request, then kesho tutaishughulikia, then we'll bring you a video concerning that. Thank you very much. I wish you a nice day. Kama kawaida, thanks for those who are watching, thanks for those who are subscribing. To our loyal fans, to our daily fans, we say welcome. Feel safe here. Remember to tell us what you think about what we can bring you. Either you can give us some advice, maybe there is a place we are going wrong, we will appreciate. Then the most important thing, remember to subscribe, like, comment, share, invite your friends. Then kitu ya muhimu sana unafaa kufanya ndio usikose our latest video, make sure una turn on the notification bell, ndio once tumeupload kak ina kunotify, then unaicheki. Thank you very much. Kama kawaida, tomorrow we are coming back with a brand new one. Kichwa tuna deal na, it will be a political video cause tuko na request moja hapo. Jamaa amesema tumtengeneze video ya Kasongo, so it will come. Keep it here. I wish you a nice day. Goodbye.